Nani tena jamani? Yawezekana Dazi amerudi, kuna kitu kasahau. Ngoja nikamfungulie, manake Dazi anavyokuaga na hasira. Asije akaanza kugombana na mimi hapa bure jamani. Aya, karibu. Sijui unaitwa nani na umekuja kumwona nani?
Si nimesikia mnamtafuta mtoto wa huyu mzee, ama ndo wewe umeshapatikana? Sikiliza nikwambie, niliona kwenye matangazo, nikaenda pale kituo cha televisheni pale ambapo mlisema, nikaagiziwa, si ndo nimekuja sasa mpaka hapa. Unajua, yani nimeuza mapupu mapupu, nimeuza mpaka nimechoka. Kwa hiyo sasa nimekuja kumtafuta baba yangu. Nimesikia baba yangu ni tajiri sana, alafu ana pesa, alafu mi mtoto wake anauza mapupu kweli eh? Eti, hebu niambie, usikute ni wewe umepatikana, manake kama ni wewe umepatikana, yani nitachanganyikiwa sana. Nikifikiria yale mapupu. Ii, yani unauza mapupu mpaka unachanganyikiwa. Pupu mpaka mtu ale ni leo, mpaka aje ashibe ni leo. Hey, we ni kama mdogo wangu. Nikuulize tu, umeshawahi kunywa supu ya mapupu wewe? Mapupu unayajua? Yale wanaita mawashiwashi. Kule kwetu Moshi tunaita mawashiwashi. Unayajua? Yaani ni kama
Oh, umekuja kwa ajili ya kumtambua baba yako? Sawa basi, ngoja nikupeleke ukumbini uje umsubiri Daudi aweze kurejea. Mimi simfahamu mtoto wa Daudi, lakini yeye anamfahamu mtoto wake mwenyewe. Kwa hiyo nitakupeleka umsubiri. Samahani sana, nifate tafadhali.
Dr. Lisa, mbona chumba cha Ana kimefungwa? Kuna tatizo gani? Ina maana bado haturuhusiwi kumwona? Alianguka ghafla. Nadhani itakuwa ni presha. Eti Dr. Lisa, Ana anaumwa na nini? Anasumbuliwa na nini? Kama mwezi kumwambia Larry na Andrea, mnaweza mkaniambia mimi, kwa sababu mimi ni mama yake na Andrea. Napaswa kujua, ni mwanafamilia. Ana anaumwa na nini? Na kwa nini chumba chake kimefungwa? Kwa nini tumekaa hapa muda mrefu sana hatujaruhusiwa kuingia na kwenda kumwona? Tatizo liko wapi? Eh? Hata kama basi wanafanya vipimo, wanatuambia tujue ni nini la kufanya, kwa sababu yani tumeshamaliza masaa ya kuhesabika, tumekaa tu. Eti Dr. Lisa, unaona ni sahihi jambo hilo? Eti kiukweli sijui nikwambiaje, kuna shida kidogo. Unaweza ukawaambia watoto wa Ana warudi nyumbani. Mama yao alipatwa na presha ya kushuka na tumeshindwa. Sisi kama madaktari kiukweli tumeshindwa, nikwambie tu hivyo. Najiuliza namna gani ya kuweza kuambia watoto wake. Nimewaona, nimeshindwa kutoka na hakuna daktari mwingine wa kuweza kuambia. Esther, natamani uzungumze nao uwaambie, sijui utawaambiaje, lakini mama yao hatunaye tena. Ana ametutoka na amekufa kama lisali moja na nusu lililopita. Nilienda kumhudumia. Tumejitahidi kadri tuwezavyo, lakini imeshindikana. Kama unavyojua presha ilichelewa, inaonekana. Ha! Dr. Lisa, Ana ametutoka. Oh, Mungu wangu we, nitawaambiaje hao watoto wanielewe jamani? Nitasemaje? Nitamwangaliaje Larry katika macho yake na kumwambia kwamba mama yake hatunaye tena? Hii dunia jamani. Yule mama maskini alivyokuwa anampenda kijana wake, alikuwa anamlinda kwa kila njia. Yule mama nakumbuka kijana wake alivyokuwa anaumwa. Dr. Lisa, yule mama alikubali kujitolea figo ili mwanaye aweze kupona. Leo ameondoka yeye. Dr. Lisa, ni uchungu mkubwa jamani. Alikuwa ameshatubu makosa yake na alikuwa tayari ni mama bora hata kwa mwanangu. Umenipa wakati mgumu sana. Nitafanyaje sasa? Nitawezaje kuambia? Dr. Lisa, nipatie mawazo. Nitasemaje?
Joyce,
Naomba nikuombe kitu. Unaweza ukawa marketing manager, ukatafuta masoko kutoka sehemu tofauti tofauti ili tuendelee kukuza uchumi wetu. Joyce, najua hii kampuni inatuhitaji ili iweze kukua na ili tuweze kunufaika sisi sote. Kwa hiyo nitakuomba uende tena kwa wawekezaji ukazungumze nao waweze kuja kuwekeza katika kampuni yetu. Tunapopata wawekezaji wengi, ndivyo ambavyo hata maslahi yetu yatakuwa juu zaidi na tutaweza kuishi vizuri. Najua kaka yako kuna mahali alikosea, lakini wewe Joyce unaweza ukarekebisha hilo na ukafanya vizuri zaidi, kwa sababu nakuona wewe unaweza ukafanya kazi na mimi. Brain yako inafanya kazi sawa na ya kwangu. Tafadhali sana, naomba tuinyanyue hii kampuni na tuweke tofauti zetu pembeni, tuisogeze hii kampuni.
Madam Kishimba, naomba nikakae nifikirie kwanza, alafu nitakuja na a nice proposal. Tutaanzia hapo kwa hao wawekezaji, lakini siwezi kukuahidi chochote. Sielewi kwa hao wawekezaji kama mlishaenda, kuna chochote ambacho mlikifanya, maybe mlikosea, sijui kama watakubali, but mimi natarajia mazuri na wewe unatakiwa utarajie hivyo. Mambo ya wewe na kaka yangu hayo tuyaweke pembeni. Tunachotakiwa ni kufanya kazi kama ulivyosema, na nakushukuru kwa sababu nimekukuta na spirit ya kazi, alafu pia unajituma. Kampuni ndiyo japo inaenda mdogo mdogo, lakini inaonekana inaenda vizuri, tofauti na ikimbia alafu kukiwa hamna kitu. Kwa hiyo mimi nakuamini Kishimba, na naamini yale yote ambayo umeniambia yananifanya nione nuru mpya katika hii kampuni. Kwa hiyo wacha mimi nikuache nikaandae mpango kazi.
Sawa basi, hakuna tatizo lolote, mimi nitakusubiri, na ukiwa tayari unaweza ukanifata muda na wakati wowote, tukaanza kazi yetu.
Mwanangu, mbona uko mwenyewe? Nilikuacha na mwenzio. Yuko wapi Larry? Mbona umeketi tu hapo, yani kama umepoteza direction?
Mama, Larry ameenda kuchukua maji. Nilikuwa nasikia kiu na yeye alikuwa anasikia kiu, kwa hiyo ameenda kuchukua maji. Atarudi sasa hivi. Mama mkwe anaendeleaje? Wamekuruhusu umuone? Kwa sababu sisi hata tukiuliza hali yake wanatupita tu. Kwa hiyo hatujui hali ya mama mkwe inaendeleaje. Inatutisha na inatufanya tuwaze zaidi. Kwani wamekwambiaje? Manake mama, ulivyotoka ulivyotuacha umesema unaenda kumuona. Umefanikiwa kumuona mama mkwe? Anaendeleaje huko?
Andrea mwanangu, kweli kabisa nimefanikiwa kumuona. Anaendelea vizuri, lakini wanamfanyia surgery, ndio maana hawataki nyinyi mumuone. Kwa hiyo ninachokitaka ni kwamba muende nyumbani, mimi nitasubiri hapa. Kwa hiyo utakwenda utapika, mle mshibe, alafu mbebe na chakula mumletee mama, kwa sababu wamesema akitoka kwenye hiyo surgery atakuwa anaumwa njaa sana, atahitaji kula. Itabidi sasa umtafute Larry umwambie. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, anaendelea vizuri mwanangu.
Mama, wamewezaje kukuruhusu wewe ukaingia lakini sisi tukakatazwa? Ingekuwa vyema kama tungemuona, ingependeza zaidi, na sisi pia tungekuwa na imani. Mama, ni kweli mama mkwe anaendelea vizuri? Basi hata hawa manesi wangetujibu kama kweli anaendelea vizuri.
Mwanangu, hampaswi kuwa na wasiwasi, kwani nyinyi hamna imani? Hamna Mungu mnayemwamini? Sikiliza nikwambie mwanangu, manesi ndivyo walivyo, wana wagonjwa wengi sana wanaowahudumia, na hao wagonjwa wanawapeleka mbio. Usijali, mimi ni mama yako, nimetoka. Nimeshawahi kukuongopea kitu chochote? Hapana. Na angekuwa endelee vizuri, wasingesema kinatakiwa chakula aje ale. Kwa hiyo mchukue mumeo mwende nyumbani mkapike, mle na mlete chakula cha mama mkwe. Alafu pia mje na nguo za kubadilisha, mlimleta hospitali bila nguo. Tafadhali sana.
Sawa basi mama, ngoja nikamtafute Larry tuweze kwenda huko nyumbani. Rafiki yangu Chantel, Tokea umeenda kwenye fungate, nimekumisi kweli. Nimeamini mtu akishaolewa hata marafiki wanabadilika, mambo yanabadilika, taratibu zinabadilika. Tulizoea kuonana mara kwa mara, lakini kwa sasa naona imekuwa ngumu kidogo, kwa sababu sijui kaka yangu anakubana, sijui ndo wakati wote mmekuwa wote, lakini tuachane na hayo. Mambo mengi sana yametokea, na mimi kwangu mimi mtu pekee wa kumwambia ulikuwa ni wewe. Sikiliza nikwambie Chantel, mke wa Chris amenifuata, ananiambia niache kumchukua mume wake. Chris amemwacha yule mwanamke, anadai kwamba anaweza akanifanya kitu chochote kile, lakini tayari nimeshamripoti polisi na Chris naye alimripoti. Sasa sijui ana mpango gani dhidi ya maisha yangu. Unajua yule mwanamke amekuwa kama amechanganyikiwa ya. Rafiki yangu, jamani, nawezaje kuacha kuzungumza nawe? Nifungate tu, lakini sasa limeisha. Tutakuwa tunaonana mara kwa mara wifi yangu. Usijisaulishe, we ni wifi yangu. Naachaje kukuona? Sikiliza nikwambie, kesho tutoke lunch. Najua leo tuna mkutano mkubwa. Tukimaliza hili, kesho tutoke lunch tuzungumze. Lakini hilo la huyo Maua wala hata lisikutie shida. Anakutia shida gani? Kwani wewe uko na Chris? Sasa kwa nini aje aanze kukutishia namna hiyo? Hawezi kukufanya kitu chochote. Hawa watu watatapatapa tu, lakini mwishowe watachoka na wataacha. Kwa hiyo Sara, rafiki yangu, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Huyo mwanamke ni mjinga, angetafuta namna gani ya kuweza kusolve matatizo yake na mume wake na sio wewe.
We mzee, naona ulikuwa unatoka. Ulikuwa unatoka unaenda wapi? Umeshampata binti yako? Eh? Umepata binti yako ama unatoka tu unaenda kwenye vilabu vya pombe, si ndivyo? Kama ulivyomwacha mama yangu. Unaona umefanya athari ya kiasi gani? Mm? Umenikutanisha mimi na dada yangu. Kama ungekuwa umekuja ukamfuata mama yangu ukamtambulisha huyo Abi nyumbani kwetu, ingekuwaje mimi jioni nikatoka na dada yangu? Ni kwa sababu yako we mzee, na bado ukajidai kwamba wewe yani umechanganyikiwa zaidi ukaondoka. Sasa hivi umevaa umechomekea mzee wangu, sijui unaenda wapi. Unajua kilichompata mwanao eh? Una taarifa zozote za mwanao ama unataka nikwambie taarifa? Sikiliza nikwambie, ukitaka taarifa za mwanao nenda polisi. Umesikia we mzee? Wacha kujidai janja janja wewe. Huyo mwanao tayari alishakufa na amekufa kwenye maji. Ukitaka taarifa zaidi fuatilia vyombo vya habari, nenda polisi. Unasemaje kijana? Unasema yaani, unasema mwanangu amekufa? Nini kimemuua? Abigail amekufa? Mwanangu kipenzi, inawezekanaje? Eh, anaweza akafa tu hivyo au mmeamua kumuua? Nakwambia nitakwenda polisi, nitakwenda kuwashtaki polisi. Abigail, Abigail mama, nilimwambia mjini kuna watu wanakula watu wenzao, hakunielewa, lakini sasa ndo nimeamini. Abigail, nini kimemuua? Lazima nikaishtaki. Wewe na mama yako mtakuwa mmemuua mwanangu baada ya kusikia ni mwanangu. Haiwezekani Abi afe tu hivyo, haiwezekani. We mzee, nahisi unaugua uchizi katika kichwa chako, na naenda kashtaki popote pale. Umesikia we mzee? Mwangalie kwanza, unajidai kama una uchungu na kulia unalia, wakati kumbe mzee mwenyewe ni mzee wa ovyo kama kitu gani vile. Wacha nishike njia na kwenda. Shukuru Mungu nimekuletea taarifa. Nashukuru Mungu nilipajua nyumbani kwako kwa sababu ya binti yako.